Kosea akaweka A badala ya A. Karibu.
Naitwa Peter Nyanje, naandikia gazeti la Pambazuko. Imeelezwa hapa kwamba hii hali ya ukame ambayo inakausha mto Ruvu ni swala linalojirudia rudia baada ya miaka fulani, na umeeleza Injinia Mkama kwamba mradi wa Ruvu unaweza ukatuzalishia maji mpaka yakapatikana ya surplus, lakini ule mradi unalenga 2050. Sasa katika mazingira haya ya mto Ruvu kukauka mara kwa mara, hamwezi kuongea na serikali kuishauri i fast track ule mradi wa Rufiji ili tuwe na suluhisho la kudumu kwa mkoa wa Dar es Salaam na vitongoji vyake? Mnaweza mkasema bwawa la Kidunda linakuja mwakani, lakini kama mto Ruvu una kawaida ya kukauka kauka, ina maana hata bwawa la Kidunda nalo litaathirika na tatizo hilo. Na huyu mtaalamu wa bonde ametuambia, wewe mwenyewe umesema yale maji yanayohifadhiwa Kidunda yanaweza akatusukuma miezi mitatu minne. Huyu bwana ametuambia mvua hazijanyesha tangu mwezi wa 5. Ina maana tuna miezi 7 mvua hazijanyesha. Kwa hiyo hata kama Kidunda ingekuwepo nayo ingekuwa imekauka. Fast tracking of Rufiji project.
Asante Kulangwa.
Naitwa Joseph Kulangwa, niko Raia Mwema na ni mjumbe wa kamati tendaji ya TEF. Kuna mambo ameyazungumza waziri hapo mawili ambayo of course nilikuwa nafikiria tangu awali hata asingezungumza.
Mbona kama vile unatumia nguvu kubwa?
Jambo la kwanza ni uvunaji wa maji. Miaka mingi sana nchi hii tumekuwa tukiimbiwa huo wimbo kwamba ukijenga nyumba yako weka na vifaa vya kuweza kukusanyia maji na kuyahifadhi kwenye matenki. Lakini of late hiyo elimu ikawa inakuwa kama imekufa. Watu wanajijengea hata hawana sehemu ya kuvuna maji. Sasa sijui DAWASA mna mpango gani wa kuendeleza hiyo elimu? That's one. Two, amezungumzia Dubai kwamba Dubai ilikuwa jangwa, hawana sources ya maji, lakini wameweza kufurukuta mpaka sasa hivi wana maji ya kutosha, na of course yanatokana na bahari. Sasa sisi hatuna mpango wote wa kutibu maji ya bahari, kulikuwa na maji safi na salama watu wakatumia. Asante.
Tausi, au unataka Kulangwa akupeleke Dubai ukaangalia yanavyozalishwa?
Asante mwenyekiti kwa kuniona. Mwenyekiti, mara ya kwanza ni kati najitambulisha nilisema mwathirika, watu wakacheka. Mimi ni mkazi wa Kimara,
Hujataja jina lako.
naitwa Karini Tausi Mbowe, ni mjumbe wa kamati tendaji ya Jukwaa la Wahariri. Mwenyekiti, naomba nisome hii message ambayo nimesomewa mita yangu Jumatano. Ndugu Tausi Adam Mbowe, akaunti namba yako ni hii.
Wewe umesema unaitwa Tausi Karen. Sasa Adam, haya endelea.
Sasa si matatu huko anatumia matatu.
NIDA wanayo kazi. Sawa, NIDA kazi wanayo, endelea.
Sawa. Dira yako ya maji imesomwa tarehe 2025 12 10, wanaanza kinyume nyume. Kwa usomaji wa sasa ni 2150, uliopita ulikuwa 2150. Matumizi yako ni uniti 0. Matumizi yako ni uniti 0. Mwezi mzima hakuna maji. Huu ni mkazi mmoja tu, ina maana mapato ya tatu ndani DAWASA wenyewe hawana, lakini pia wananchi unaona jinsi tunavyoteseka Kimara. Sasa nimeshangaa wakati anatoa pale takwimu inaonekana Ruvu juu sisi ambao tunatumia hatujaathirika zaidi kuliko ile Ruvu chini ya 50,000. Najiuliza tatizo ni nini? Waziri alini preempt hapo usawa.
Sasa swali.
Swali, usawa. Kwa nini hakuna usawa katika, hata kama kuna matatizo, kwa nini hakuna usawa ambao sasa tutaonyeshwa leo Kimara A mtapata maji, kesho hamtapata maji? Lakini swali la pili, Kimara kuna tatizo gani hasa? Sasa hivi mnasema kuna upungufu wa maji, lakini Kimara mimi nimekaa pale tangu nimehamia nina mwaka kama 13 sasa. Tatizo la maji ni shida. Yaani sisi haya ndio maisha yetu. Kupata sifuri, labda kupewa labda wiki moja unapata uniti 5 ni kawaida. Tatizo ni nini na solution yake ni nini hasa?
Asante, mambo magumu yanaanzia Kimara. Mkotia.
Asante mwenyekiti. Kwanza nianze na bwawa. Mimi nipongeze serikali kwa kuja na mradi mkubwa wa bwawa la Kidunda. Lakini wasiwasi wangu upo sehemu moja. Umetueleza hapa serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 300 na kwenye ujenzi wa hili bwawa.
Hizo ndio gharama za mradi.
Gharama za mradi.
Sio kwamba zimetumika.
Ndio, sawa.
Haya, karibu.
Ndio fedha ambazo zipo zimetengwa kwa ajili ya kujenga hilo bwawa. Kutengeneza bwawa ni swala moja na bwawa kujaa maji ni swala jingine. Unaweza ukatengeneza kihenge chenye uwezo wa kutunza gunia 200 halafu wewe unalima robo eka. Sidhani kama hicho kihenge kinaweza kikajaa maji. Nilikuwa nafikiri pamoja na kujenga hili bwawa, DAWASA, bodi ya bonde, mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mnapanda miti kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji na kuimarisha vyanzo vya maji ili maji ya flow kwa wingi yakajaze bwawa la Kidunda? Kuwa na bwawa halafu kama kule kwenye vyanzo hakuna ulinzi na namna ya kuweza kutunza vile vyanzo, hilo bwawa haliwezi kujaa hata siku moja. Lakini jambo la pili, kwenye hoja ya Mheshimiwa Waziri, ameagiza mamlaka kuweka ratiba sawia ili watu waweze kupata maji. Kilichopo ni kidogo, ni kweli. Mtendaji, mimi natoka kata ya Saranga. Katika kata za manispaa ya Ubungo ambazo zinapata tabu kwenye swala la maji ni kata ya Saranga, mtaa wa Ukombozi. Mimi tangu Novemba mwaka jana mita yangu haitiririshi maji. Ni mwezi huu tu ndo nimeanza kupata tena. Juzi nimshukuru meneja wa kanda ya Kinyerezi Somebody Tyson, saa 7 usiku alinipigia nikatoka ndo nikapata maji. Sasa katika mazingira ya namna hii kwa kweli yanaleta shida sana na yanaleta simanzi kuhakikisha kwamba watu wanakosa maji. Kama mwaka mmoja mtu hapati maji na mita ipo sidaiwi, sasa unatarajia tutaishi namna gani? Naomba mita hizo ratiba zizingatiwe na watu tuweze kupata maji. Asante sana.
Asante. Usisahau kwamba Saranga ndo kata ambayo ina milima kuliko kata zote Tanzania. Aya, Devota, yani kule aha. Sitaki kusema. Karibu Devota.
Asante. Jina langu ni Devota Kiwelo, mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi. Bahati nzuri waziri pia kuna kitu ametusaidia hapa kuhusiana na hiyo ratiba, lakini wananchi wanalalamika maji ratiba inatolewa saa 8 za usiku ambapo watu wakiwa wamelala. Ukiamka na yanatoka ndani ya lisali 1.5 au masaa 2, unapata saa 8:30, saa 9, saa 11 maji yanakatika. Ina maana automatically kwa wale ambao wamelala ni changamoto. Hiyo ni kwa eneo lolote la Tabata, hiyo ni changamoto iko kwenye eneo hilo. Lakini kingine ambacho naweza kutaka kufahamu, kulikuwa na uzinduzi wa visima ambacho hata waziri mkuu alijaribu kupita kule maeneo ya Tabata. Na hiki kingine ambacho amezungumzia maeneo ya Kigamboni, hali ikoje? Visima mnatuhamasisha kila siku kwamba vipo, lakini utendaji kazi wake ni changamoto. Nini tatizo ambalo linasababisha hivi visima kuto kutumika na tatizo la maji kuendelea mpaka leo?
Asante. Wakati anajibu nasahihisha Kiswahili, hakuna lisaa ni saa. Sasa mtajipanga jinsi yalivyokuja maswali. Karibuni.
Binafsi ni washukuruni sana kwa sababu ya kuwa na maswali ambayo yanalenga kwenye kutatua changamoto za maji, wakati mwingine ushauri, kwa maana ni nini tunaweza tukafanya kama watendaji wa taasisi. Kwenye ushauri si tunapokea na huenda tukaboresha kwenye mipango tuliyokuwa nao. Labda nianze na swali la samani Makoti Mkotia, unisamehe. Nikupe uhakika kulingana na wingi wa maji wa mvua zinazonyesha kwenye safu za milima Uluguru, Hili bwawa linajaa ndani ya mwaka mmoja kulingana na wingi wa maji zinazonyesha kwenye bwawa la kwenye safu za milima Uluguru. Kwa hiyo tuna uhakika kwa bwawa hili litajaa. Tunakiri kupokea mapendekezo yako, kwa maana pamoja na kujaa kuna mtiririko wa tope kama hatutahifadhi vyanzo vya maji kule juu, hivyo likasababisha kina cha maji cha bwawa kupungua. Mkakati wa upandaji wa miti upo na tunashirikisha jamii kwa ujumla, tushirikiane pamoja. Na miti tunayopanda kule sasa hivi tumebadilika, hatupandi tena miti pori, tunapanda miti yenye manufaa kwa jamii, hasa mikarafuu na michikichi. Imekuwa na mwitikio mzuri, kwa jamii imekubali, na sasa tunapanda kwa ajili ya kuacha shughuli kwenye vyanzo vya maji na wakati huo wakinufaika na ule mti ukiwepo pale. Kwa hiyo tumekuwa na mapendekezo mbalimbali, na nikiri tu kwamba programu ya upandaji wa miti ipo na pia programu ya kulitangaza lile eneo kwamba ni hifadhi nayo iko kwenye hatua mbalimbali, ili tuhakikishe kabisa kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali unaweza ukawa na tija kwenye eneo la bwawa la Kidunda. Halikadhalika nilipokee pia haya ya usambazaji wa maji, nitaomba ayachukue moja kwa moja mkurugenzi wa DAWASA. Kwenye eneo la uvunaji wa maji ya mvua, Joseph Itwa Kulangwa, na pia mpango wa maji ya bahari. Swali la kwanza ilikuwa ni kuhamasisha uvunaji wa maji. Ni kweli kumekuwa na mwitikio sio mzuri sana kwa jamii, hasa kuwa na mpango wa uvunaji wa maji ya mvua, wakiamini kwamba ni gharama kubwa. Tuna mpango upo, na wakati mwingine tumeshaandaa hata guideline, mwongozo wa ujenzi wa haya matenki ya chini kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua. Wengine imekuwa ni manufaa kwao, kile kipindi ambacho maji inakuwa hakuna, basi anakuwa na reserve ya maji ya kwa ajili ya matumizi. Na haya maji yana ukiyavuna ya mvua, kwa mfano bati la nyumba moja au mbili, hasa changamoto kwa maeneo ambayo yana eneo dogo, nako tumeendelea kuwashauri jinsi gani wanaweza wakahifadhi haya maji yaliyoko chini na jinsi ya kuyatibu yasiharibike. Kwa hiyo mwongozo tunao na tumeendelea kuhamasisha. Nafikiri wiki ya maji tulikuwa tunahamasisha sana wananchi kuchukua nafasi ya kuchimba na kujenga, na almost gharama yake ilikuwa ni milioni 3 kwa bwawa linaloweza, kwa tenki ambalo linaweza likahifadhi maji zaidi ya lita 100,000. Kwa milioni 3 anakuwa amekamilisha, na eneo la juu anaweza akaweka garden na akaendelea kunufaika na uoto, lakini chini amehifadhi maji. Tumepokea kama pendekezo, lakini huu mpango nao tunao. Tunakuja eneo la maji ya bahari. Maji ya bahari ni kweli ni uwekezaji, yawezekana ikawa na mpango huo, lakini tunaangalia vyanzo vya maji tulivyo navyo. Uchenjuaji wa maji ya bahari kuwa maji safi kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ukilinganisha na gharama ya upatikanaji wa maji ambayo yanatoka kwenye safu zetu za milima Uluguru, gharama yake ni ndogo. Kwa hiyo tunajikuta tuna option nzuri tu ya kuendelea kutegemea vyanzo vyetu vya maji na vikatosha kukidhi mahitaji yetu. Kama nilivyosema, ongezeko la mahitaji imekuwa kubwa, na mpango huu wa uwekezaji wa bwawa la Kidunda huenda tusiwe na option hii, lakini ni wazo pia mbeleni linaweza likatumika kwa sababu ni fursa iliyopo. Lakini ukilinganisha unaweza ukakuta unalinganisha kwenye 2500. Kwa hiyo unajaribu kujihisi kwamba niende kwenye 2000 au niende kwenye 500. Kwa uchache basi nafikiri lingine lilikuwa la mwenyekiti. Ukweli ni kwamba baada ya bwawa la Kidunda kujengwa hakuna muundombinu unaotoka pale labda bomba mpaka Lower Ruvu au Upper Ruvu. Kinachofanyika ni mpango tulionao kama taasisi kuhakikisha usimamizi wa yale maji yanayotoka bwawani yanafika kwenye Kwenye mdau mkubwa ambao lengo hasa ni kuhakikisha matumizi ya maji yanapatikana. Lakini hata hivyo, mpango wa pili tuliouandaa ni huo wa kuwa na vikidunda vidogo vidogo, sisi tulikuwa tunaviita vikidunda vidogo vidogo ambavyo vina manufaa makubwa kwa sababu tuyacheleweshe haya maji kabla hayajaingia baharini. Na hata hivyo, kwa mfano sasa hivi tuna changamoto ya mifugo, lakini kuna zile zinaitwa exlable lakes, yani mabwawa maji mto Ruvu yakifurika huwa yanaacha mikondo ya maji ambayo inakuwa imetuama. Tumeifukua na wakulima pamoja na wafugaji wanatumia kwa sasa. Kwa hiyo bado na ni kwa sababu tu hatukukupa mpango mzima, lakini huu nao upo katika mpango wa kuhakikisha kuwa tuna vitunda vidogo vidogo. Naomba kuwasilisha.
Asante. Asante mwenyekiti. Kwanza ni shukuru kwa baadhi ya maswali yaliyoulizwa, lakini na maoni kwa ajili ya kufanyia kazi. Ili kwamba tunayapokea. La kwanza kwa ndugu yangu kula nani Nyanje pale ameeleza, ni kweli. Nafikiri haya ni mambo ambayo kama hivi ambavyo tumeelezana kama serikali. Utakumbuka hata Mheshimiwa Rais alipokuwa katika ahadi zake katika jiji la Dar es Salaam ni issue ya mradi wa Rufiji. Kwa hiyo niombe tu na sisi kama wadau wote tuanze kuimba Rufiji kwa maana ya uhakika wa maji katika maeneo ya Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Ukiangalia Dar es Salaam na Pwani inabidi tuende kwa haraka, tumeshakuwa nyuma. Juzi tu ukienda kama huko Pwani kuna kongani za viwanda kule zinahitaji maji sasa hivi, na ukiweza kuangalia bado unaona, na actually ukiangalia mtu anaweza akasema kwamba ilikuwaje ikawa hapa. Miaka miwili mitatu iliyopita ulikuwa unaona uwezo wetu wa kuzalisha na mahitaji vilikuwa vinaenda sana, lakini ni ukweli uliosimika ndani ya miaka mitatu katika hizi jitihada kubwa ambazo serikali imefanya na uhamasishaji wa viwanda, unaona kumekuwa na ukuaji mkubwa sana kwa spidi ambao tumekuwa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na pendekezo, lakini tuwaombe na nyie kama wadau wote tuanze kuimba wimbo wa Rufiji. Sauti ikiwa kubwa itasaidia na kwa upande wa serikali huku kuweza kukimbia kwa kasi, lakini Mheshimiwa Rais ameshaliahidi, na sisi tuseme kwa upande wa kwetu mambo ya kitaalamu ya kukamilisha design tunamaliza mwezi Januari. Tuko zaidi ya 93% ya kumaliza hiyo. Baada ya hapo sasa tunaanza kwenda kwenye hatua ya utekelezaji, na tutaenda kama nilivyosema kwa awamu, kwa sababu ile tunayoizungumza kubwa ni ya mwaka wa mbeleni, lakini tukiongeza tukaanza na lita milioni 350 kwenye awamu ya kwanza, tunapoenda tena itakuwa inaenda uzuri, unaweza ukatekeleza kwa awamu. Kwa hiyo mimi nikubaliane na wote tuize kuimba wimbo huo. Nishukuru response ya uvunaji wa maji ya mvua, na nafikiri mwongozo sekta imeshatoa. Nafikiri sasa ni kwenda kama upande wa serikali kuweza kuona namna gani tunavyo interlink na kuharmonize especially na manispaa na majiji yetu, kwamba tukiweka ikawa katika zile permit wanapokuwa wanazitoa sasa, issue ya uvunaji wa mvua ikawa ni part ya component katika ujenzi wa nyumba, nafikiri inaweza ikatu speed up. Kwa nafikiri tulichukue hili, ni wazo jema kwamba elimu imeshatolewa sasa, inaweza ikawa na some collaboration kusudi kama ambavyo ukipeleka mchoro wa kujenga nyumba wanataka waone na mfumo wako wa choo ulivyo kwenye jengo lako. Nafikiri sasa inabidi pamoja na kuhamasisha twende kwenye hatua ya mbele zaidi kusudi kuweza kuhamasisha kwa hili. Kwa wenzetu ambao wana changamoto sana hivi, ukienda kwenye baadhi ya nchi imeshakuwa ni sehemu ya ile michoro za requirement unapokuwa unapeleka kupata kibali cha ujenzi. Nafikiri hii inaweza ikatusaidia kuweza kuliharakisha hili swala. Ameeleza mkurugenzi wa bonde kuhusu maji ya bahari. Ni ukweli kama ambavyo hata mmemsikia waziri. Maji ya bahari ni vizuri, especially ukiwa kwenye kiwango kidogo cha uzalishaji unaweza ukafanya hata katika hii kiwango cha taasisi majumbani, lakini inapokuja kwenye kiwango kikubwa gharama zake zinaweza zisiwe kubwa kwenye kuanza gharama zile, lakini gharama huwa zinakuwa kubwa kwenye ule uendeshaji na mwisho wa siku. Lakini kikubwa ni hiki, Kama tutaenda kwenye hii zana ambayo rais ambayo ameshaizungumza ya National Water Grid, maana itatusaidia ku utilize, tumia kwa kiwango kikubwa maji haya tunayosema maji baridi kutoka sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa na gharama kubwa kwenye mwanzo kwenye kuwekeza, lakini kwenye uendeshaji tukawa na gharama ndogo, kwa sababu leo tunazungumza swala la upatikanaji wa maji, lakini maji yakishapatikana watu watatoka kwenye swala la upatikanaji wa maji wataenda kwenye ubora wa maji, na yakishaenda kwenye ubora wa maji baadaye watu wataenda kwenye gharama za maji. Kwa hiyo safari hii huwa ni hatua. Kwa hiyo tunapokuwa tunayapanga yote haya tunayangalia uzuri kwenye uwekezaji, serikali inaichukua, lakini ikienda huku inaweza kwenda na inakuwa ni long term, kwa sababu unaweza ukajikuta bei inakuwa kubwa, mwisho wa siku unajikuta inakuwa hivyo. Ni yes, inawezekana kwa teknolojia ya sasa, lakini kikubwa ni zile tunazoziangalia gharama, lakini bado tuna option ambazo zinaweza zikawa na gharama nafuu zaidi ya kuendelea kuyatumia maji ambayo ni baridi ambayo sio ya chumvi na kuweza kukidhi mahitaji yetu, ndio tunayozungumza. Ukienda mwenyekiti, na mimi niombe kama waziri amesema Kidunda na wapi, lakini nako tunapotaka kuimba ule wimbo wa Rufiji, ukiangalia sasa hivi maji yanayopita baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere kwenda baharini ni maji ya baridi mazuri, tunaweza kujikuta nako tukawa na hata na hiyo kusudi tukiwa tunaimba huo wimbo wa Kidunda lakini na Rufiji, wote tuweze kuwa na kile kitu ambacho wote tumekiona, itatusaidia sana kuweza kufast track hii. Kwa hiyo nishukuru. Dada Tausi amezungumza swala la Kimara, lakini vile vile akarelate na swala la bili. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo tulikuwa na changamoto, hususan baadhi ya maeneo ya Kimara, lakini kuna hatua ambazo tumeanza kuzichukua hata kabla ya hii hali ambayo haijajitokeza. Kwa mfano tulikuwa na shida kubwa sana, ulikuwa ukienda kule King'ong'o, ukienda Michungwani, ukienda mitaa ya Kimara B. Lakini hivi recently tumechukua bomba tumepeleka kwenye maeneo haya. Inawezekana ni almost 2 weeks ago. Inawezekana halijasambaza maeneo yote, ikiwa ni suluhisho la kupunguza changamoto ya maji kwenye maeneo ya Kimara, hususan kwenye mitaa kama mitatu minne ambayo nimezungumza, mtaa wa King'ong'o, ukija mtaa wa Michungwani, alafu kuna Mengeni na hapa eneo la Kimara B. Tunaamini tutakapokuwa tumekamilisha hii itapunguza sana changamoto la eneo hilo, kwa sababu ni swala tu ambalo tunabidi tukiri kwamba tunabidi tuendelee kuboresha, kwa sababu ukiangalia maeneo mengi yaliyokuwa yalikuwa yanategemea tenki la Kimara, ukiangalia level ya tenki la Kimara na maeneo unapokwenda kule, kwa hiyo msukumo unakuwa ni mdogo, na kadiri watu wanavyozidi kuongezeka kwenye yale mabomba. Miaka mitatu minne iliyopita pale watu waliokuwa wameunga kwenye maeneo yale walikuwa ni wachache, unavyoongezeka msukumo unapungua. Lakini tumechukua hatua, kuna bomba tumeliweka pale ambalo nafikiri kwa maeneo yale linaenda kupunguza, ambalo tumelitoa moja kwa moja kwenye sehemu ya bomba kubwa kabla hajaingia kwenye matenki. Kwa hiyo tutaomba tutakufikia kusudi tuweze kuona. Lakini hapa nisisitize nako jambo moja. Nafikiri tunafanya sasa hivi mabadiliko makubwa sana. Unaweza ukawa na bidhaa, kwa maana maji ni product, lakini tunaloenda kuboresha sasa hivi ni kwenye eneo la huduma. Unaweza ukawa na bidhaa, lakini ni kwa namna gani unaifikisha hiyo bidhaa yako na unavyohudumia wateja. Sasa hivi tumebadilisha namba hata kwa huduma ya wateja. Kuna namba 181. Tulikuwa na namba ndefu, niwaombe sasa hivi kusudi tu track malalamiko ya wateja kama hivi. Mwanzoni mtu alikuwa anapiga simu tu, kwa hiyo hata hauna system ya kutrack huyu alilalamika nini. Kwa hiyo niwaombe tutumie namba 181. Leo tunazungumza bidhaa ya maji kupatikana, lakini swala la pili ambalo ni la msingi nalo ni namna gani tunavyosimamia hii huduma yetu kusudi tuweze kutrack. Kwa hii message uliyoitoa, nafikiri mkurugenzi yuko hapo, wataweza kukufikia. Nilizungumza pale swala la utoaji wa maji, unaweza kujikuta kuna changamoto za kimtandao zile, lakini unaweza kukuta mtu ana changamoto moja moja ambayo tu mita imeziba. Tumefanya saa baadhi ya visti, unajikuta mtu amekaa karibu mwezi siku ngapi hana maji, kumbe tu eza mita imeziba au nini, kuna changamoto dogo, bomba limepasuka. Tukiliboresha hilo tunaweza tukatatua hizo changamoto zingine ndogo ndogo zinazojitokeza. Kwa hiyo la kwako niombe mkurugenzi wa huduma kwa wateja mlichukue, kama kuna changamoto hizo tufike tutatue mapema zinazowezekana, lakini kwa watu wa miradi wako hapa ambao nako wakamilishe ile sehemu kusudi lile eneo la Kimara kwa changamoto ambayo imekuwepo tuweze kuitatua. La Kidunda ameshazungumza mkurugenzi, sitaki nilirudie. Lakini kuna swala la La ndugu yangu wa Ukombozi, na mimi nikubaliane, nilikuwa sijawahi kufika Ukombozi, lakini hivi karibuni nilifika. Lakini ndugu yangu umeanza kuona hatua ambazo tumeanza kuzifanya. Ukombozi pale kwa kweli ukiangalia, mimi nilifika Dar es Salaam yote unakuwa unaiona na hususan Ukombozi. Ukifika Dar es Salaam yote unaiona iko kwa nani. Lakini tumeanza na hizo shukrani ambazo toa kwa meneja wetu, kwa kweli anapambana sana kuhakikisha tunapata maji. Na pale vile vile tuna agizo, nafikiri injinia yuko hapa, mkurugenzi anayesimamia pale, kuhakikisha Ukombozi tunapata maji kwa ratiba tutakayokubaliana. Tukuhakikishie tunaenda kuitoa. Ngoja tupite hiki kipindi. Sasa hivi sasa hata ile ratiba yetu tuliyokuwa imeweka itadisturb kidogo, Lakini mimi nikuhakikishie kwamba tunaporudi Ukombozi tutapata huduma ya maji, na tunaona tunaanza kwenda vizuri, na hususan baada ya kukamilika ujenzi wa tenki la Bangulo. Unajua wewe tutakuwa tunajua. Na moja hili nao ni vizuri tuiongee. Ni tatizo inawezekana wakati mwingine linakuwepo, changamoto ya kutokuwa na mipango miji iliyo vizuri. Sasa hivi unaanza kuona ukiwa unapita na SGR mwenyekiti, unaanza kuona sasa hivi nao watu wanataka, wameanza hata kupanda hadi kule Pugu kwenye ile mtu anaenda tu kokote, mtu anaenda anajenga kule. Baada ya muda naye anakwambia anahitaji maji. Ukienda kumwangalia yuko juu kule, kama mnapita na SGR naye ataanza kusema na mimi huku mniletee. Kwa hiyo issue ya mipango miji nayo ni muhimu katika kuhakikisha kwamba watu wanapokuwa wanajenga maeneo hata huduma inakuwa ni rahisi. Sasa unakuta mtu yuko kule, yani ukipita pale unaona mtu anaanza kwenda kule juu, baada ya muda anaanza kusema yani na mimi huku sipati maji. Lakini ni mwananchi, ni wajibu wetu. Lakini ingekuwa kwamba mipango kwamba maeneo yale hata yakatengwa, hata watu wakiwa wanapita ikatengenezwa sehemu za kwenda tu kwamba tunaenda kupumzika kule juu, kwingine tunakaa huku, ingeweza ikatusaidia hata kupeleka huduma. Kwa hiyo Ukombozi mna enjoy hilo, lakini maji yatawafikia na jitihada zimeanza. Mimi nikuhakikishie kwa sababu nimefika kule na solution tumeipata, hususan Bangulo sasa iko juu kuliko Ukombozi. Mwanzo tulikuwa tunategemea Kimara, ukiangalia Kimara iko huko. Kwa hiyo mimi nafikiri matumaini yanakuja. Dada Devota, nikubaliane na ambalo vile vile lilizungumzwa na waziri amelisisitiza, swala la ratiba ya upatikanaji wa maji katika kipindi hiki ambacho tunakoenda kwa dharura. Hili ni la msingi, likiwemo na muda. Ratiba yetu hii tulikuwa tumeiandaa actually katika muda huu wa dharura na tumeweka ni dharura. Kitu ambacho nimekipata hapa na nitaomba mwenyekiti tuiboreshe, kwa sababu hapa ilikuwa haionyeshi muda, inaonyesha Jumatatu. Sasa kusudi nafikiri tuweze kuwa smart, nitaomba, nilikuwa tumekusudia kwamba tuweze kuitoa, lakini nitaomba kwa ridhaa yako labda tupeane muda na wenzangu tuikamilishe labda leo, alafu tuone namna gani ya kuisaidia, hususan kuweka muda, kwa sababu ukizungumza kwa mfano inazungumza ili yanaenda mjini pale kuna kisima tumeanza kufufua. Majuzi tulikuwa maeneo ya Segerea pale kuna kisima tumefufua, karibu hapa hata hapa maeneo ya Mburahati. Kwa hiyo kwenye visima hivi tunaendelea hivi ambavyo vipo, na tumewaambia kupitia mikoa yetu ya huduma maeneo yote haya ambayo yana visima tuongeze kasi. Na hili mwenyekiti, nitaomba kwenye ratiba yetu ya kufufua hivi visima, nitaomba sana tuendelee kushirikiana kusudi tuweze kuziona hizi jitihada, na kama hata vingine vipo kwenye maeneo yetu, basi mnaweza mkaendelea kutupa taarifa kusudi tufanye kazi katika kipindi hiki cha mpito, angalau kuweza kupunguza makali ya huduma na upatikanaji wa huduma ya maji. Asante sana mwenyekiti.
Tunakushukuru mkurugenzi na mkurugenzi wa Wami Ruvu. Ni Ruvu Wami wa Miruvu? Wami Ruvu. Asante. Ili la ratiba ya maji Mnaweza kuwasiliana na TANESCO kidogo. TANESCO angalau wamepiga hatua. Kwanza wana makundi ya WhatsApp. Alafu wanapeleka matangazo magazetini, wanapeleka redioni, wanakuambia saa 4 kamili mpaka saa 9 umeme utakatika City Center na mtaa fulani, mtaa fulani, mtaa fulani. Kwa hiyo unajiandaa. Na hiyo imewaondolea sana ugomvi TANESCO. Kwa hiyo hata nyie unaweza kusema ile ya saa 8 muiondoe, lakini kama kuna sehemu ambao wanaweza kuamka usiku sawa, lakini kwamba muda fulani maji yatatoka mitaa fulani, kata fulani, kata fulani, wajiandae. Wajiandae. Na wakati kila kitu kina impact. Huu mkutano unavyoendelea na wahariri na waandishi wa habari, kuna mtu amenitumia nyumba yake. Amekwenda kwenye link nimeiweka kwenye status yangu. Akatuma nyumba yake, akasema yeye ameondokana na hilo tatizo. Linaonesha tenki kubwa sana ambalo anavuna maji ya mvua. Kwa hiyo anasema kwamba yeye maji ya DAWASA ni backup kwake. Anatumia maji ya mvua. Na tunaye mhariri mwenzetu anaitwa Rashid Kejo kwa mfano. Kwa mwaka mzima anayo maji ya DAWASA, lakini huenda mnakwenda kusoma zero, si kwamba hayaji pale kwake, lakini yeye anavuna maji ya mvua, ana matangi makubwa sana. Kwa katika hali hiyo, hii elimu tunaweza kuiendeleza. Huko kata ya Saranga kuna wakati unajiuliza hivi huyu mtu kiwanja alinunua au alipewa? Kwa sababu no, haya mambo mengine sio utani. Mkurugenzi amesema kwa ustaarabu kidogo kwamba bwana SGR unaanza kuona kule Kisarawe, hata sisi tuangalie jamani. Yaani anakuja mtu.